Alama Media.
Hebu piteni hapa tufunge siku ya mwezi wa Juni tarehe 30 tukiwa tunaifunga bajeti yetu. Na wiki inayokuja mtawaleta watoto hapa madhabahuni ili tuende na watoto wetu. Musa alipokuwa anakwenda kwa Farao, Farao akamuuliza, mtakwenda na watu gani kumtumikia Mungu huko jangwani? Mtumishi wa Mungu Musa alisema kwa ujasiri, pita karibu nami hapa, kama vile mtumishi wa Mungu Elia aliwaambia makutano, nikaribieni mimi. Na mimi nakuambia kama mtumishi wa Mungu wa kanisa hili, hebu karibia katika madhabahu hii tunapofunga mwaka huu, tunapofunga mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Mungu amekulinda, amekuepusha na ajali, amekuponya na bajaji, amekuponya na pikipiki, amekuponya na magari yanayokwenda masafa marefu. Umeenda na kurudi mpaka umefikia tarehe 30 leo. Unayo sababu ya kujisifu. Mungu wetu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu hana upendeleo, hapendelei wa mama peke yao, hapendelei wa baba. Anakujua, amekuchora katika vitanga vya mikono yako, na yeye sura zako ziko mbele zako daima. Ni nani anawezaye kujificha mbele ya Mungu? Ukisoma mahali pengine katika kitabu cha Kumbukumbu 30 mstari wa 6 anasema, je, ukipanda mbinguni huko nako yuko. Hebu utamke maneno machache. Sema, ee Mungu Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa kunifikisha siku ya leo ili nifunge mwaka huu, japo kwa bado miezi 6 ya miaka ya Tanzania, lakini umenilinda, nimefika nusu mwaka. Ninalo tumaini kubwa kwamba nitafika mwaka mwishoni. Naomba unisaidie kwa kuwa niko katika kanisa lako ambalo nimehusika mwenyewe kulijenga na kutoa fedha za kununua kila aina ya ujenzi, kununua na kila namna ya nondo na kokoto na simenti iliyotumika na matofali yaliyotumika. Naomba ukumbuke kazi zangu ukaziandike katika kitabu chako cha mbinguni, kitabu cha uzima na kitabu cha matendo. Matendo yangu yakawe wazi mbele za uso wako. Na kushukuru jioni ya leo kwa kuwa umenipa nafasi ya kutamka maneno machache, nawe umeniruhusu nitamke jina la Jehova na Yesu Kristo aliyekuwa stadi wa kazi ya mikono, muumbaji wangu aliyenifia pale msalabani akateswa sana. Naomba unisaidie. Hebu omba, kila mmoja muombe Mungu kwa nafasi hii aliyopata akiwa amesimama karibu na madhabahu ya Mungu.
Baba Mtakatifu,
Madhabahu hii, Bwana wa majeshi, wasaidie watu.
asante kwa ajili ya zamu ya mchana, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelinena katika madhabahu kupitia kinywa cha mtumishi wako.
Mungu wetu, angalia watu wako. Tumewaeleza habari za maneno ya Amos ambaye anazungumza waziwazi ya kwamba siku zinakuja ambazo utaleta njaa katika nchi.
Tumesikia maneno yako, ee Baba Mtakatifu, yanayotuonya ya kwamba tutakuja siku zinakuja ambazo watu watatangatanga, watasikia njaa na kiu, lakini si njaa ya kukosa chakula wala si kiu ya kukosa maji, ila itakuwa ni njaa ya kuyakosa maneno yako.
Hawa wasihusike na njaa hiyo, wajikute wamejihusisha
Baba Mtakatifu, neno hili limekuja mchana kwa wakati mzuri, na sisi tumelipokea kutoka katika kinywa cha mtumishi wako, ya kwamba hatuhitaji kuyakosa maneno yako, ya kwamba hatuhitaji kuwa na kiu ya kukosa kunywa maji ya uzima. Ee Baba Mtakatifu, Mungu Bwana, acha neno lako litusaidie mchana wa leo.
katika jina.
Acha neno lako liponye maisha yetu. Acha neno lako litutengeneze. Acha neno lako liturudishe. Yawezekana tulipotea, yawezekana tuliharibika, lakini kupitia neno lako mchana wa leo tunahitaji neno lako likatengeneze maisha yetu. Tunahitaji neno lako likauishe.
Upya maisha yetu. Tumelisikia kutoka katika madhabahu yako, tumelisikia kutoka katika kinywa cha mtumishi wako. Ee Baba Mtakatifu, lisaidie kanisa lako Mungu aliye hai, lisaidie kanisa lako Mfalme. Tunataka kuishi maisha matakatifu, tunataka kuishi maisha matakatifu, maisha yanayokupendeza, maisha yenye utauwa, maisha yenye haki mbele zako. Ee Baba, tumesikia neno lako mchana wa leo, hatutaki kuangamia, tunataka maisha yetu yakombolewe, tunataka maisha yetu yakombolewe. Maana umesema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, hao ndio unaopendezwa nao. Tunataka tuwe miongoni mwa watakatifu, tunataka tuwe miongoni mwa walio bora. Tunaomba Bwana ukapendezwe nasi, tunaomba Bwana ukapendezwe na kanisa lako, tunaomba Bwana ukapendezwe na watoto wako. Wanakupenda, wameonyesha kwa vitendo, wanakupenda, wameonyesha kwa vitendo, wameleta mali zao, wamekutolea Bwana kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, wamekutolea kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Ee Baba Mtakatifu, kayaangalie maisha ya kanisa, kayaangalie maisha ya watoto, ukawalinde wanaposafiri, ukawalinde wanapolala, ukawalinde wanapooga, ukawalinde wanapokula, ukalinde kazi zao, ukabariki vyanzo vya mapato yao, kwa kuwa wameona ni bora kula na wewe, hawajakunyima Bwana. Katika vyanzo vya mapato yao wamekuletea, wameleta fedha ya ujenzi ili nyumba yako ijengwe, ili ufalme wako ujengwe, na wengine bado hatujaleta. Tunaomba Bwana ukaweke moyo wa kukupenda ndani yetu, ukaweke moyo wa kukupenda ili tukalete sadaka ya ujenzi. Asiwepo wa kukatalia fedha yake, asiwepo wa kukatalia mali zake. Acha tukakutolee Bwana, tukaweke mali zetu katika ufalme wako, tukaweke mali zetu katika ufalme wako, mahali ambapo nondo, mahali ambapo kutu wala mchwa hauwezi kuharibu. Tunaomba Bwana tukaujenge ufalme wako kama walivyofanya wanatipa wao, wameleta sadaka ya ujenzi leo. Kikundi cha Tipamao wameleta sadaka ya ujenzi leo. Ee Baba Mtakatifu, ukayangalie maisha ya watu hao, ukaangalie uzao wao, ukaangalie kazi zao, ukaangalie familia zao, ukaangalie ndoa zao, ukaangalie nyumba zao, ukaangalie mashamba yao, ukaangalie biashara zao. Wameleta sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Baba Mtakatifu, tuko mbele ya madhabahu yako, asiwepo mgonjwa, asiwepo mgonjwa, asiwepo mgonjwa, asiwepo wa kuteswa na magonjwa. Hata kama yuko katika madhabahu ya mchana wa leo, tunayakataa magonjwa kwa jina la Yesu, tunanyamazisha magonjwa kwa jina la Yesu. Asiwepo wa kuteswa na magonjwa, asiwepo wa kutapeliwa, asiwepo wa kutapeliwa, asiwepo wa kuingia hasara. Wewe umesema ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Tunahitaji Bwana tukafanikiwe, tunahitaji tukapate faida katika biashara zetu. Maana kwako ndiko yanapotoka hekima, kwako ndiko yanatoka maarifa. Asante kwa ajili ya mchango wa leo, asante kwa ajili ya madhabahu yako iliyoachilia baraka juu yetu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumefundishwa mchana wa leo ya kwamba tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kukupendeza wewe. Tunaomba Bwana ukawe pamoja nasi, kaliongoze kanisa lako katika kweli yako, kaliongoze kanisa lako katika haki, kaliongoze kanisa lako katika maisha matakatifu. Ee Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya muujiza uliotutendea, asante kwa ajili ya watumishi katika jina.
Amen. Amen. Hebu nisikilize nimalize neno la mwisho. Yesu alipokuwa amekufa siku ya tatu akafufuka. Katika Mathayo 28 mstari ule wa 19 na kuendelea, Biblia inasema akaja kwa wanafunzi wake akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nataka nikutangazie kama uko hapa, Unaweza kuamua kuokoka leo. Tunayo Yordani pale. Taagiza madikoni watumie muda wa saa moja, maji yatakuwa yamejaa pale. Tutakubatiza, hatutakupeleka mtoni kama siku za kale. Ya kale yamepita, sasa ni mapya. Mkubali Yesu uingie katika mtiririko wake. Ukikataa utakuwa umejiua mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atakuwa amekuua, bali ni maamuzi yako mwenyewe. Maamuzi yako, ningekushauri mfuate Yesu. Nina miaka 84, sijaona uzee, sijaona ubaya wa Yesu. Bado ninatembea. Nina miaka 44 hapa. Nimetembea na kuomba kijiji cha maporomoko. Nimepata shida ambayo siwezi kuisema. Waswahili wakasema ukimuona tembo ameota pembe na nyana amezeeka, amepita katika mashari mengi, kama nilivyopita baba yangu. Katika kitabu chetu cha Mithali 10 mstari wa 27 anasema kumcha Bwana waongeza siku za mtu, na miaka ya wasio haki itapunguzwa. Kwa nini upunguziwe miaka yako wakati mlango uko wazi kuendelea na maisha? Kitabu cha Mithali 10:27 inasema kumcha Bwana. Hebu tutamke kwa sauti. Kumcha Bwana waongeza siku za mtu. Hebu tuseme vizuri, kumcha Bwana waongeza siku za mtu, na miaka ya wasio haki itapunguzwa. Unaweza kuwa na haki lakini ukawa na kitendo kidogo tu ukawa mwizi wa fungu la kumi. Umelima mahindi, tumeomba, kwa kuwa yana bei mwaka huu, hutaki kutoa hata gunia ili upate fedha zako. Ningekuhamasisha kama mchungaji, wala sisemi kwa aibu, ili ukae vizuri maishani mwako, mtolee fungu la kumi kwa mahindi uliyoyapata, kwa sababu tulimuomba Mungu na Mungu akasikia. Atafurahishwa sana atakapoona uaminifu. Hebu piga makofi na vigelegele. Hapa nilipo nimechoka nyanya, sina kitu cha kuongeza, lakini nakutakia kila la heri. Nami nasimama katika kitanda changu asubuhi, jioni ya saa 10 kukuombea ufanikiwe, kuondoka katika hali ya matatizo, kuondoka katika hali ya ajali na vitu mbalimbali, na kuombea katika jina la Yesu.
Shangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele vingi wakati baba yetu anaenda kukaa. Shangilie sana Mungu wetu kwa muujiza aliyotutendea. Hakika Mungu wetu ni mwema sana. Asante, naomba usitoke, tumalizie sasa ibada yetu na ratiba ambazo ni za mwisho. Lakini nafikiri utaamini mtumishi wa Mungu kwamba maombi unayoomba kwa ajili ya mtumishi wa
Alama